So baby please, rudi nyumbani, peke yangu mimi naona unaweza. Tell me why umeniacha peke yangu.
Bunge kuwapongeza mawaziri kwa kazi nzuri wanayofanya na hasa Mheshimiwa Jafo na timu yake nzima, kwa katibu mkuu. Kwa kweli kazi inaonekana, japokuwa wizara ni pana sana, lakini kwa kwenda field, kwenda kuona kazi zinazofanyika kule, wanaweza kutatua kiasi kikubwa sana changamoto ambazo zinakabili wizara hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka jana serikali imetenga shule moja ya msingi katika kila wilaya kuweza kupokea watoto wenye vipaji maalum. Lakini kwa bahati watoto ambao wana mahitaji maalum kwa maana ya watoto walemavu. Lakini kwa bahati mbaya sana Mheshimiwa Mwenyekiti, shule hizi miundombinu yake sio rafiki kwa watoto hawa. Lakini pia shule hizi Mheshimiwa Mwenyekiti hazina walimu wenye uwezo wa kufundisha hao watoto ambao wana mahitaji maalum. Na kwa sababu watoto wale ni kuna wengine ni vipofu, kuna wengine ni walemavu wa viungo, wengine ni usikivu, wote wamekusanywa pale. Kwa hiyo tunaiomba serikali, na fedha ya capitation kwa ajili ya shule hizi hazitoshi kufanya chochote kuboresha miundombinu. Kwa hiyo tunaiomba serikali ihakikishe inaboresha miundombinu ya zile shule ili watoto waliopelekwa pale waweze kupata elimu sawa sawa na watoto wenzao wanaopata elimu maeneo hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala lingine swala la upungufu wa watumishi. Kiukweli tuna shida kubwa ya watumishi katika sekta zote. Sekta zote, ukienda elimu, ukienda afya, ukienda ugani, ukienda watendaji wa kata, kila kona. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, TAMISEMI bila kuwa na watumishi wa kutosha, wananchi hawawezi kupata huduma. Tunaomba serikali ihakikishe inaongeza watumishi. Mheshimiwa Mkuchika, hakikisha tunaajiri watu. Bahati nzuri wasomi tunao, wako wamesoma, wako vijijini, wako mijini, wanahangaika hawana kazi. Kwa nini hatuajiri? Mheshimiwa Mwenyekiti, ndani ya wilaya ya Kaliua sekta moja tu ya afya tuna upungufu wa 76%. Hujaenda elimu, hujaenda kokote. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba sana serikali iongeze watumishi. Lakini tatizo lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la watumishi kutokupanda madaraja kwa wakati. Leo walimu wanakaa miaka 4, 6 hawajapanda madaraja. Swali la kujiuliza, watakuja kupandaje madaraja kwenda na wakati? Wakati atakiwa miaka 3 apande daraja. Leo anapokaa miaka 7 hajapanda daraja, anapandaje madaraja? Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba watendaji wapande madaraja kuendana na wakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala lingine ni swala la watumishi wa Kaliua walihama kutoka Urambo tangia mwaka 2013 mpaka leo miaka wa 6 hawajapata stahiki zao. Mwaka wa 6 kuhamishwa na haki zao zote. Leo wako Kaliua, lakini tangia akiwa Urambo mpaka wamehamia Kaliua leo miaka 6 hawajapata stahiki zao. Waziri Mkuu alikuja Kaliua akaagiza wapewe haki zao. Leo ni mwaka wa 6 hawajapewa. Naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, watumishi hao wa Kaliua ambao walitoka Urambo wapatiwe stahiki zao kutokana na majukumu yao. Lingine Mheshimiwa Mwenyekiti ni swala la hospitali ya wilaya. Wilaya yetu ya Kaliua ambayo ina takriban wananchi 400,000, hatuna hospitali ya wilaya. Tuna vituo 4 tu vya afya. Tumeweka kipaumbele chetu ni hospitali ya wilaya kwa mwaka huu. Tukaiomba serikali tusaidie. Bahati mbaya sana nimeangalia kitabu, hatupo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sana. Tumejenga, tumeanza kama halmashauri, tumejenga jengo la OPD lenye ghorofa moja. Mara nyingi nimeongea hapa bungeni. Tumekamilisha, tuko kwenye finishing. Tukaomba serikali tusaidie majengo mengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, tunakuomba sana iangalie wilaya Kaliua kwa jicho la pekee. Tuna kata 26, tuna vituo vya afya 4, tuna vijiji 101, vituo vya afya ni 4. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, wananchi wanapata huduma za upasuaji kina mama, tunapata Urambo, tunapata Kigoma. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sana kwa mwaka huu Kaliua iangaliwe kwa jicho la pekee. Kama imesahaulika, naomba iingizwe tupate hospitali wananchi wa Kaliua, tuokoe vifo vya kina mama na watoto vinavyotokea kwa kukosa huduma za afya. Lingine Mheshimiwa Mwenyekiti Ni swala la uwezeshaji wa vijana na kina mama. Tumeongea sana hapa. Mheshimiwa Jenista alituambia tuna mifuko 17. Nashangaa kama kuna mifuko 17, mbona katika wilaya yangu ya Kaliua kwa miaka mitatu tumepata vikundi vya SACCOS tumepata vinne tu, vijana viwili, kina mama viwili. Fedha nyingine yote ambayo tunawapa vikundi ni ya ndani ya halmashauri. Hii mifuko 17 inasaidia watu wapi? Pengine mgawanyo wake sio sahihi, pengine mgawanyo kuendana na uwiano kwenye mawilaya mbalimbali. Inawezekana kuna maeneo ambayo zinakwenda zaidi, wengine wanakosa. Naomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti, hata fedha inayotengwa na halmashauri ni kidogo, haitoshi. Kina mama na vikundi viko zaidi ya 100, hatuwezi kuwapatia. Mtu anaomba milioni 10, unampa milioni 2. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilichangia kwenye ofisi ya waziri mkuu, lakini bado hapa kwa umuhimu wa wizara hii na kwa Mheshimiwa Jafo anajua kina mama, tukiwezesha kina mama tumewezesha familia, tumewezesha jamii. Haiwezekani kuendelea kusema tunawezesha wakati ambapo tunawapa kidogo na hatuwezi kuwasaidia. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala lingine, swala la TARURA. TARURA wanafanya kazi nzuri, shida ni fedha, hawana fedha. Nimeongea jana hapa, barabara zimeharibika mingi, TARURA kwa ofisini hawana fedha kufanya kazi. Nakubaliana na waheshimiwa wengine kwamba tuwape 50%, TANROADS 50, TARURA 50, kwa sababu barabara za vijijini ni barabara za uchumi, mazao yanatoka kule, wananchi wako kule. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala lingine, swala la nyumba ya Mheshimiwa DC. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkuu wa wilaya, nyumba imeanza kujengwa tangia mwaka 2013 mpaka leo imekuwa ni pagale, haiendelei, imeota majani. Tunaomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nyumba ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya wa Kaliua imaliziwe. Na la mwisho Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala la kuendelea kuwepo, nimeangalia kitabu cha CAG, kuendelea kuwepo na mishahara hewa. Hivi jamani, ndani ya miaka yote na juhudi zote bado halmashauri zaidi ya 29 zinaendelea kulipa mishahara hewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunalia habari ya watumishi, tunalia tuna watumishi wa kutosha, lakini fedha zaidi ya milioni 329 wanalipwa mishahara hewa. Huu ni udhaifu kwa kweli wa hali ya juu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba sana tatizo la mishahara hewa, watu waliokufa wanalipa mishahara, iwe ni mwisho. Ni aibu kuendelea kuonekana kwenye vitabu vya CAG, na anashauri anasema mapendekezo anayotoa hayafanyiwi kazi. Serikali ya mkeni. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Asante Mheshimiwa Bwanausi.